Kitendo cha kumdhuru askari huyu sijakifurahia hata kidogo, japo hata wengine hao wawili wamedhurika, lakini nasema huyu askari wamemwathiri sana kiafya sana. Lakini niseme sitamuonea mtu na sitataka nigharimu maisha yake, lakini nitapeleka moto, nitakupeleka kwenye misingi ya kanuni na taratibu na sheria, ila utaperish. Kama mimi nimekuwa concerned kwa kiasi kikubwa, kama mimi nakupelekea doria za kutoka mkoani huridhiki, mimi ningedhani basi askari angekuwa rafiki yako. Kwa uchache tulio nao tunadiriki kutolala usingizi, kutwa nzima tunapuyanga, alafu mtu mmoja kwa vitendo vya kiuni kiuni anakwenda anaamua anachokitaka. Basi wangemuua kule kule kama walikuwa wanamtaka huyo mtu. Lakini hatua kali zitachukuliwa na yeyote atakaobainika, na sio kwamba atakaobainika, na tayari na orodha ya watu. Na kwa kweli nitakutendea haki, sitagharimu, na narudia tena, sigharimu maisha ya mtu yoyote, ila mimi nitahakikisha nakula sahani moja na wewe katika misingi ile ile ya kanuni, taratibu na sheria. Na nitakukamata, wala usije ukajidanganya. Kama naweza kukamata hawa, unafikiri wewe utakimbilia wapi? Labda upotee Geita. Lakini pia nitahakikisha nitakukamata popote utakapokuwa. Tumethubutu kukamata watu ambao walikuwa hawawezekaniki, sio mtu wa Nyejundu. Lakini pia tumekukamatia watu wa Nyejundu. Bado tumekukamatia, achana na hili tukio, lakini tumekukamatia na mfumo mzima upo ambao ndio tunafanya kazi usiku na mchana. Ila nasema hawa tuliowabaini itawagharimu.